Leo hii tumehakikisha kwamba wewe ni mmoja wetu kwa sababu umependa Voi vile umependa sehemu zote za Kenya hii. Na mheshimiwa, nikiketi hapa, wacha niseme asante kwa niaba ya watu wa Sagala, watu wa Maungu. Na Mheshimiwa Rais, kuna jambo limefanyika leo na tunataka kusema asante. Leo hii umeteua mmoja wetu, mtoto wetu, mtoto wa kutoka Sagala, anaitwa Samuel Mwawasi, kuwa kamishna wa NCIC, na sisi tunasema asante. Niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, wakati nilikuwa pale Kajire, wachungaji walinituma wakaniambia, Paulo alisema katika kitabu cha Warumi, kila mtu atabeba mzigo wake na kila mtu atatoa habari yake, na hiyo siku inakuja. Wakaniambia nikuambie, nenda uwe na amani, kwa sababu habari zako wako nazo. Umewatengenezea soko Maungu, unawatengenezea soko Voi, reli ndiyo hiyo imefanyika, na sisi tunasema tarehe 10 mwezi wa 8 2027, rais ni William Samoei Ruto. Voi hoye! Voi hoye! Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, Chome ameongea vizuri hapa, na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Voi, nataka tufanye public participation hapa, rafiki yangu Chome aone. Nyinyi mnataka Chome afanye kazi na William Ruto ama wale wa kabila? Mnataka afanye kazi na Ruto ama wale wa kabila? Wale ambao wanasema Chome afanye kazi na William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, mimi naomba mambo mawili tu. Nikukumbushe vile gavana amesema kwamba watu wa Taveta, even as we speak right now, ambulance zinaenda KCMC 60 years after independence. Mimi nakuomba kwa unyenyekevu ututengenezee hospitali ya Taveta ili watu wetu wasiende Tanzania. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, hii Voi na Taveta, tatizo la ardhi limekuwa nyingi, na mimi nakuomba kwa unyenyekevu, sheria ya KWS inaruhusu kusongeza mpaka ili watu wapate makazi. Mimi naomba Mheshimiwa Rais, kama itakupendeza, mpaka wa Park upande wa Taveta usongezwe na wa Voi upande wa Park usongezwe, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Asanteni sana.